Naam, tukitoka kwenye burudani sasa tujiburudishe na michezo kama ilivyo kawaida siku ya leo. Basi tunaungana tena na Sunday Shomari kujua kinachoendelea huko Cameroon, ambapo Senegal jana wamejipatia ushindi na wanatabiriwa kuondoka na ushindi katika kombe hili la AFCON. Sunday, Senegal umepitia pitia habari za wachambuzi, wanasema nini kuhusiana na Senegal na Golden Generation, na unazungumziaje mchezo wa jana?
Ama kwa hakika Mary Mgawe, mchezo wa jana ulishuhudia timu ya taifa ya Senegal, kama unaopenda kuwaita Teranga, Simba wa Teranga, wakifanya vitu vikubwa. Timu hii imepata ushindi mmoja, ushindi mkubwa katika mechi za nusu fainali kwa magoli 3, Maria, na mchezo ambao ama kwa hakika Senegal wameonyesha kitu kinachoitwa kuendeleza ubora wa timu, kwa sababu ukiangalia timu yao kuanzia golikipa bora duniani, ukija kwa mabeki walionayo ni mabeki wazuri kama vile beki anacheza Napoli, wana washambuliaji wakali akiwamo Sadio Mane ambaye ni mshambuliaji machachari kabisa duniani kwa sasa. Kwa hiyo ama kwa hakika kwa ujumla mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Wachambuzi wanasema kwamba hapa Senegal kwa generation ya wachezaji ambao ni wazuri mno na ni vijana wadogo ambao wengi wao kama unavyoona karibu timu yote unaweza ukazigawa hata ukapata timu zingine tatu pale za wachezaji ambao wote wanacheza nje ya nchi yao na wote wanacheza mpira mzuri na wana uwezo mkubwa sana wa kusakata. Lakini si hivyo tu, nafasi ya Senegal sasa, Simba wa Teranga, Maria, kama unavyopenda kuwaita, wanaingia fainali kwa mara ya tatu kule Misri. Unakumbuka 2019 walicheza fainali, kabla ya hapo walicheza fainali, sasa hii mara ya tatu. Kweli wanauliza wachambuzi, kwa mara tatu nzima watakosa kuingia na kuchukua kombe hili? Lakini mwisho wa siku tutajua wale ambao watakumbana nao, tutawajua leo hii. Lakini kwa hakika ni mechi ambayo wachambuzi wanasema ilikuwa ni mechi nzuri ambayo Senegal ilipambana kufa na kupona na kuwaondoa Burkinabe au Burkina Faso. Kama unavyojua si timu ndogo wala sio timu mbaya, timu yenye uwezo mkubwa, lakini kwa hakika mechi ilikuwa ni nzuri sana na Sadio Mane akapata kuwa man of the match na kupata ile tuzo ya mchezaji bora wa mechi ile iliyochezwa hapo jana. Kwa hiyo mengi tunayaona yanakuja, Maria.
Hata mimi nasubiri kwa hamu sana kusubiri kuona nini kitaendelea. Sasa Egypt leo wanakumbana na wenyeji wa mashindano, na hii wataalamu wanaonaje?
Ama kwa hakika Mary, hii ni mechi nyingine ya kihistoria. Indomitable Lions Cameroon wanaingia hapa wakiwa na historia. Wao pamoja na Misri, mafarao kwa pamoja wameshachukua kombe hili mara 12. Mara 7 watu wa Misri wamelibeba mafarao na mara 5 Cameroon wamelibeba. Na Cameroon wanakuja wakiwa wanachezea nyumbani, Mary. Wana kila aina ya msaada washabiki. Huyu mchezaji nambari 12 tunamuita uwanjani. Wana kila nguvu ya kuhakikisha kwamba wanachukua kombe hili kwa sababu liko nyumbani. Na Samuel Eto'o alizungumza kwenye mitandao akizungumza wachezaji wao kuambia, akiwa yeye sasa ndio mwenyekiti wa chama cha soka nchini humo, kwamba hii waichukulie kama vita kuhakikisha kwamba hawapati kukosa mechi hii. Lakini pia maeneo hayo, Maria, hayakupokelewa vyema na upande wa Misri. Kocha wa timu ya taifa ya Misri amelalamika akisema kwamba vipi, kulikoni Eto'o kutumia lugha ya vita wakati huu ni mchezo tu, yeyote anaweza kushinda, yeyote anaweza kushindwa. Lakini si hayo tu, wamekwenda mbali zaidi, Maria, timu ya taifa ya Misri wakilalamika juu ya refari atakayeongoza mechi hii ya leo. Huyu refari ni refari kutoka Gambia. Wanasema kwamba hawana imani na refa huyu, lakini huyu ni mmoja wa marefa ambao wanaheshimika sana barani Africa, ambaye pia ameshakuchezesha mechi za dunia ya kombe la dunia. Kwa hiyo ni refa mwenye uwezo na refa ambaye anaheshimika, lakini haifahamiki ni kwa nini Misri wamekwenda moja kwa moja na kutoa malalamiko hayo. Lakini si hayo tu, vile vile taarifa kamili imetolewa kuhusu uwanja wa Olembe kwamba sasa taarifa ya uchunguzi imekamilika na uwanja huo uko salama, na wameahidi kwamba Cameroon sasa watahakikisha kwamba uwanja huu una ulinzi na usalama wa kutosha, ambapo mechi sasa kama hii ya leo inarudi kwenye uwanja huu wa Olembe na mechi ya fainali. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba na kutaarifu umma kwamba uwanja uko sawa, hali za kiulinzi na usalama zimechukuliwa tayari kwa mechi hii. Kwa hiyo hii ni moja ya mechi ya kihistoria, Maria, tunayoisubiri leo.
Shukran sana, nikushukuru sana kwa kweli kwa mchango wako na kufuatilia mashindano haya. Kesho nayo ni siku, tutaonana tena hapa hapa katika Duniani Leo ili upate kutupasha kwa njia ya Skype yanayoendelea. Mtazamaji, tuonane kesho.